Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Siku zote waga nasemaga kazi yetu kubwa ni kuyatangaza yaliyo Mungu. Hiyo ndio izini yetu. Tunakuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Leo hii bwana, nimekuja na story moja nzuri. Story yenyewe ni kwamba yupo bwana mmoja hivi anaitwa Petro. Huyu jamaa alikutana na mtu mmoja hivi baada ya kutoka kati walikotoka kati wanafanya kazi, alivyokuwa amefeli, alikutana na mtu, na mtu huyu tunamwitaga mwamba mamiamba, naye ni Yesu. Kitu ambacho mimi nimejifunza kwa Petro, Petro alikuwa ni mnyenyekevu hata kabla ya kukutana na Yesu. Utaniuliza kwa nini? Haikuwa rahisi mtu tu kumuomba mtumbwi wake kwamba upeleke, sogeze kidogo kwenye maji nikahudumie watu. Laiti ingekuwa ni mbongo hapo, sijui angemjibu nini. Afu jiulize, mtu ametoka kapiga kazi usiku mzima afu hajapata hata samaki wa mboga, alafu mtu tu aje tu papa aseme tu naomba hii mtumbwi wako nikautumie. Unadhani angekuwa mbongo angemjibuje? Jibu nalo wewe mwenyewe. Na Petro yeye alitii, akachukua mtumbwi akaupeleka. Yesu baada ya kuwahudumia watu, baadaye akamwambia chukua mtumbwi peleka wapi? Kilindini. Petro akamjibu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nazishusha nyavu. Aisee, Petro baada ya kutii, na ndio maana unaona hata familia yake haijawahi enda kumwambia mzee kibunda huko hamna, kwa sababu bingo alilopiga. Tuishie hapo hapo. Kwenye Biblia kuna mambo mazuri sana, afu ni raha hatari. Cha msingi tu kaa utulie usome. Hiyo mimi ndo nataka kukusii. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kupita kwenye akaunti zetu zote. Ukiingia Instagram ni Watema Madini, ukiingia Facebook ni Watema Madini, ukiingia TikTok ni Watema Madini. Kazi yetu kubwa na izini yetu ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Leo hii tuko na wenye mji wengine wanasemaga wenye mji. Wenye mji lazima tuweze kujua ni historia zao, walikotoka, walikuwa wanafanyaga nini mpaka hadi wakaingia kwenye muziki. Hey. Unajua wewe? Au niishie hapo hapo. Blaza.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Mimi bwana, kabla hujataja jina lako, mimi nataka nijue kabila lako.
Mimi ni Msafwa.
Oh.
Ya, wa milimani huko.
Utanielewa, ndio maana nimesema wenye mji wameingia. Okay bro, kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Isaka Josta Sekere. Ni producer wa muziki.
Wow.
Lakini ni mwanamuziki kwa maana nafanya mambo mengi yanayohusiana na muziki, kuimba, kupiga, hata kufundisha.
Yanayohusiana na muziki. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kuimba, kupiga na kufundisha.
Yes.
Sawa.
Yeah, na mambo yote.
Ndio tuko naye leo. Bro, mimi nataka tuanzie hapa. Muziki nini?
Kwa maana fupi na rahisi ambayo iko clear. Muziki ni mkusanyiko wa sauti mbalimbali zenye kuleta ladha masikioni.
Wow.
Yeah. Sauti ambazo zimekusanyika zenye kuleta ladha masikioni ambazo hazina kelele, kwa sababu muziki uko kinyume na kelele. Kwa hiyo muziki ni sauti mbalimbali zenye kuleta ladha masikioni ambazo zinaendana na miondoko fulani ya mwendo au ngoma fulani.
Wow.
Yeah. Hiyo ndio maana ya muziki.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naamini kazi ya producer ni mwaka gani umeianza?
Yeah, namshukuru Mungu nimeanza nina muda kidogo. Nimeanza binafsi kama mimi nimeanza tarehe 16, tarehe 15 mwezi wa 12 2016.
2016.
Yes. Ilikuwa Jumatatu.
We. Bana, mimi nilitoroka shuleni pale penye mahesabu pale. Mahesabu ni kazi. Hesabu wewe mwenyewe ni miaka mingapi? Sawa blaza. So ni una uzoefu gani yani kwenye hicho kitu kutoka hiyo 2016 mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu. Nilivyokuwa naanza na mpaka nilipo sio kama nilivyo. Kila siku Mungu alikuwa akiniongeza siku hadi siku, kwa maana ya kwamba nilianza nikiwa na standard ndogo kwa maana ya vifaa na Vitu mbalimbali, ufahamu pia, lakini pia kila siku nilikuwa nikifuatilia namna watu wengine wanavyofanya, nikitafuta maarifa, kwa sababu siku zote ili uwe na experience nzuri ya kitu unachokuwa unakifanya, maarifa ni muhimu kuyatafuta ili uweze kufanya kitu bora kila siku.
Ndio.
Na ndio moyo wangu sana umebezi sana kufanya kitu bora.
Sawa sawa.
Namshukuru Mungu nilipo, sio kama nilikotoka.
Wow.
Yeah.
Sawa. Mimi kipekee nina baadhi ya kazi zako ambazo umezifanya.
Yeah.
Na kabla sijafika huko kwingine ambako nataka tuingie saa hizi, na ambao sosi kubwa ambayo ilifanya mpaka hadi ukawepo leo, mimi nataka tuanze huko nyuma.
Yeah. Yeah.
Kwa yule kijana mwenye ambaye labda anayekutazama wewe leo hii, unasikiliza, anasikiliza sound yako vile unavyokuwa una compose, unavyofanya vitu hivyo, mimi sielewi huko mpaka linafikia level muziki unakuwa unatoka msafi mzuri.
Yeah.
Huyo kijana unamwambiaje na unamsii kitu gani?
Kijana yoyote ambaye anafanya muziki, ambaye anafanya production ya muziki, sasa hivi ambacho naweza nikamshauri au kumwelekeza, awekeze nguvu kubwa ya kufuatilia vitu. Kufuatilia vitu kwa maana ya kutafuta kwa kina kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Si anafanya muziki? Au kijana unafanya muziki saa hizi unanisikiliza, fuatilia kwa kina kitu ambacho unakipenda, kwa sababu kitu chochote ukikipenda utakilinda. Sasa kulinda kwa muziki ni pamoja na kuwa na nidhamu na muziki, ambayo nidhamu ya muziki ni kufanya zoezi, kujituma na kufuatilia kwa kina.
Wow.
Watu ambao wanakompozi muziki wanatakiwa wafuatilie vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri kwa kutengeneza muziki, kwa sababu kuna watu sasa hivi ni wazuri wa kupiga muziki wa studio lakini kufanya live hawawezi. Lakini kuna wengine ambao ni wazuri wa kufanya live lakini studio hawawezi. Lakini kuna watu ni multipurpose, anaweza akapiga live vizuri akafanya vizuri kwenye studio.
Ndio sasa kama wewe.
Ni neema ya Mungu, naweza nikasema ni Mungu tu anatusaidia, tunafanya, tunakwenda. Lakini mtu ambaye kitu ambacho naweza nikamshauri mtu sasa hivi, afanye zoezi, afanye bidii, afuatilie kwa kina hicho kitu.
Yeah.
Ikibidi kusomea, kama Mungu anakupa nafasi ya kusomea ili uwe professional zaidi na kitu unachokifanya, ni vizuri ukasomea ili upate experience zaidi na maarifa zaidi.
Wow. Sawa sawa.
Yeah.
God is Sunday.
So mimi nataka nirudi nyuma tena.
Yeah.
Kabla ya wewe kuanza kufanya hivyo vitu, kwa sababu nimekuona ni producer, nimekuona ni kama mwalimu, nimekuona pia kama nani, MD, ndio unakuwa unasimamia wale musician pale ulikuwa kwenye stage pale. Nimekuona karibia mara nyingi, yani hata zile posti zako, vitu unaofanya.
Yeah.
Okay, so kabla ya hapo kuna ndugu yako huko nyuma mwenye ambaye labda alishawahi kuaga labda mwalimu wa kwaya hapa, labda kana anapiga nani hivi?
Ni hatua ndefu kidogo. Naweza nikasema ni neema ambayo Mungu amenijalia mimi, lakini pia kwenye familia yetu kuna watu wengi ambao nimewakuta wakifanya muziki. Mmoja baba yangu mzazi mimi binafsi alikuwa ni bassist, alikuwa anapiga bass guitar.
We.
Unaona?
Kumbe na ndio maana linalia. Kama ulikuwa hujui, juu jamaa aliiba kwa mzee. Sawa sawa. Hicho ndio nilitaka nijue. Kwa sababu haiwezekani bezi liimbe vile. Haiwezekani. Kumbe uliiba kwa mzee. Ai, see. Kumbe basi pongezi nyingi ziende kwa mzee.
Lakini pia kuna watu wengine, kaka zake mzee, kuna baba mdogo wetu pia, lakini kuna kaka yake marehemu alikuwa ni mpiga solo mzuri.
We.
Alikuwa anapiga solo. Nilikuwa nasimuliwa, nasikia yule bwana alikuwa anapiga solo vizuri sana.
Kwa familia yetu yote ilikuwa ni vimbunga kwenye muziki.
Ni Mungu tu nafikiri aliwabariki kwa namna hiyo pia, kwa sababu kila kitu mtu anapata ni kwa neema ya Mungu.
We.
Yeah.
Ya, ni kweli kwa sababu kitu ambacho nimekuja kujifunza kwamba sio rahisi, unajua. Lazima kuna wale watu wa kutengenezea njia kwamba hey, pita hapa na wewe. Tuonyeshe uwezo na wewe. Sawa sawa. Okay. Sawa. Brother, kuna nyimbo yako moja ambayo nimeiona. Sema tu ile timu iliyofanya nimeisahau. Ile nyimbo umeifanya kwa mandhari ya live. Na hichi kitu ndio ambacho Karibia timu nyingi zimeinvest huko. Swali langu ni kwamba ni kitu gani ambacho nyinyi kama nyinyi mmekiandaa? Kwa sababu asilimia kubwa tunaona watu wengi wale wa kucapture vocal, wale wanaokuja kusimamia hadi live recording yote inakamilika, wanatoka huko wanakuja. So nyinyi mmejipangaje? Mnakubali tu kuwaacha watoke huko waje, au tayari mpo kwenye kupambana, au tayari mpo kwenye mikakati?
Swali lako ni zuri, nashukuru kwa kuniuliza swali zuri. Kitu ambacho nakifahamu mimi kwenye muziki na kwenye mambo ya kawaida, hata maisha ya kawaida, kila kitu kinakuwa kinaenda kwa mipango, lakini pia kwa sisi au mimi na timu yangu ya muziki ama kuimba ama vyovyote vile, kitu cha kwanza ambacho mimi nakuwa nazingatia, jambo la kwanza ni ubora wa kitu ambacho natakiwa tukifanye, kwa sababu kuna watu leo wanasikiliza nyimbo mbali, hawasikilizi pesa ambayo wanakuwa wanatoa, wanasikiliza nyimbo iliyotoka, ubora.
Yeah.
Kuna watu leo wako Tunduma, kuna watu leo wako Iringa, kuna watu leo wako Dar es Salaam, wako sehemu mbalimbali. Kuna wengine wako hata nje ya mji, nje ya nchi hii, wanatufuatilia, wanasikiliza nyimbo, wanafuatilia. Wanachosikiliza wale ni ubora. Mipango yetu ya kwanza, kitu cha kwanza tumefocus kwenye ubora.
Wow.
Haijalishi mtu ambaye anakuwa anafanya ni wa hapa au ni wa nje. Kama anafanya vizuri wa hapa ndani, tutamtumia wa ndani kufanya, iwe kwenye kupiga, iwe kwenye kufanya chochote. Kwa sababu moja ya kitu ambacho mimi nakipenda ni ubora wa kazi. Unaweza ukafanya leo kitu, unaweza ukafanya nyimbo nyingi lakini zisiwe na mguso kwa watu, lakini unaweza ukafanya nyimbo chache zikawa na mguso na zikawa zimekaa muda mrefu sana kwenye mioyo ya watu. Kwa kitu cha kwanza ambacho nazingatia ni ubora. Lakini pia kitu kingine ambacho tunazingatia sisi ni nidhamu ya kile kitu tunachokifanya. Nidhamu ya kile kitu tunachokifanya kwa maana ya muda, lakini heshima ya kile kitu unachokifanya.
Wow.
Una heshima gani na hicho kitu unachokuwa unakifanya? That's all.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. So na kwenye masuala ya live recording, vipi kwako?
Yeah.
Ndio tutafute wateja, tayari tumekamilika au bado tuko shule?
Ya, kwa watu ambao wanatusikiliza, tunafanya kwa msaada wa Mungu, tunafanya vizuri.
Nafaa. Hapo kwa hiyo hapo ni mtu tu kuweka kibunda tu mezani.
Akiweka bajeti yake vizuri, kwa sababu mziki unahitaji hela. Mbali na mambo ya kiroho, lakini kwenye mambo ya mwilini mziki ni kitu ambacho kinahitaji bajeti kubwa sana. Na ndipo changamoto inapokuja kuanza kwa watu wengi na watumishi wengi sana. Mziki ni kitu ambacho kinahitaji gharama kubwa sana.
Wow.
Ili ufanye mziki mzuri lazima uwe na gharama kubwa kidogo. Yeah.
So kwa mfano kama wewe labda leo hii mtu akaja akakuita wewe kwamba bana, nina timu nataka kufanya live recording, ni vitu vingapi ambavyo unavizingatia?
Yeah. Kitu cha kwanza ambacho nakizingatia ni, cha kwanza tunaanza kwenye bajeti kwangu mimi. Kwa sababu mimi ni gospel producer, si ndivyo? Na ni mtu ambaye anafanya gospel music. Cha kwanza, apart na mambo ya kiroho, tunajua mambo ya kiroho ni lazima. Cha kwanza ni bajeti. Ili ufanye live recording nzuri, lazima bajeti yako iwe nzuri.
Wow.
Lakini pia mazoezi, ufanye mazoezi vizuri. Ukiwa umefanya mazoezi na maandalizi mazuri, live recording inakuwa nzuri, kwa sababu ukishakuwa music director lazima uwe na vitu vingi sana vya kupanga huku nyuma. Lakini kitu cha kwanza ambacho unazingatia ni watu maandalizi mazuri na bajeti nzuri. Na kwa kuwa mimi kuna kwa wakati mwingine nikiwa mimi nimesimamia kama music director, natakiwa nichague timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye mziki. Yaani nitafute wanatimu ambao wanaweza wakafit kulingana na nyimbo fulani na aina ya mtu fulani. Natakiwa nipate watu sahihi ambao wanavaana na huo mziki, kwa sababu kuna wapiga mziki wanakuwa ni wataalamu wa muziki fulani, kuna wanamuziki wanakuwa ni wataalamu wa muziki fulani. Kwa hiyo natakiwa nitafute watu ambao wanaweza wakafiti kwenye mziki kulingana na aina ya watu fulani, na ndio maana tunatanguliza bajeti. Bajeti iwe nzuri ili tuweze kuwapa sadaka wapiga muziki.
Wow.
Hatuwezi kusema ni malipo yale, ile ni sadaka tu ambayo tunakuwa tunawapa. Kipaji hakilipwi bro.
Huwezi ukasema leo unanilipa mimi kwa kitu ambacho nimewekeza muda mrefu, huo ni uongo. Unanipa sadaka na ni muhimu kwa sababu wa madhabahuni nakula madhabahuni.
God is Sunday.
Sawa, okay. Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia. Hivi ulishai fanyaga project wakakulipa hela afu project ikapotea? Yaani umemaliza kabisa wamekupa na kibunda pap. Afu ulivyofanya bana. Kuja kufanya umekuwa cheki manuva huko.
Ilishawahi nitokea studio wiki moja. Nilifanya na watu wa nafikiri ni siku ni Morogoro. Kuna watu niliwahi fanyaga nao kule. Bwana, acha tu.
Kilitokea nini? Hadi hapo mtumishi wa Mungu uliongea. Ya uliongea uongo. Yaani jamani jamani.
Changamoto zipo. Changamoto zipo na bahati nzuri ilikuwa ni studio work.
Wow.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuirudia.
Okay.
Nilizungumza nao, nikazungumza na katibu, nikazungumza na watu wa fedha na watu wa nini na uongozi wote na walimu wao. Nikazungumza, tulielewana, nikawaomba tu nirudie kuifanya ile project.
Wow.
Ya
So wao wenyewe walikubali.
waliridhia. Japo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini waliridhia na nilifanikiwa kufanya.
Sawa.
Na nilifanya, ilitoka vizuri mara ya pili.
Okay.
Ya na pia kufuta yale makosa ya.
Kwa kufuta yale makosa. Sawa sawa. Naomba unijibu maswali, nakuuliza maswali mawili, utanijibu ndio au hapana.
Ya.
Ulishaishi kwenye maisha ya uhuni? Let's say kuvuta bangi, kunywa pombe hivi.
Hapana.
Hujawaishi.
Hapana.
Sawa sawa. Ulishaitapeliwa?
Ya.
Ulishaitapeliwa.
Nisha.
Mbona umesema haya au ni mara nyingi sana umetapeliwa?
Changamoto zipo. Kwenye Biblia kuna mstari unasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
Wow.
Kwa kutapeliwa zote ni changamoto, lakini kuna muda tunajifunza kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Kwa maana kumshukuru Mungu pia ni sauti ya imani.
Wow.
Yeah.
So hii tuko 2023 na ndio tunakwenda kuimaliza.
Yeah.
Ni jambo gani ambalo yaani huwezi kulisahau katika maisha yako yote?
Maisha yangu yote.
Yote, yani ukikaaga hivi na gari linakujaga tu pap pap.
Kuna mambo mengi sana.
Mimi nataka hii.
Moja. Bwana, siwezi kusahau mimi maisha yangu tarehe 15 mwezi wa 12 2016.
Wow.
Yeah.
Kwa sababu hapa palikuwa na dini gani?
Hapo ndipo safari yangu ya kuanza production ya muziki ilianzia, ya kwangu binafsi kujitegemea mimi kama mimi na kusimama mwenyewe kama CEO na director wa studio yangu ya SGT Music Production.
Wow. Wow.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Bro, umeoa.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili bro.
Sawa sawa.
Yeah.
Naomba maneno manne kwa mke wako.
Nampenda,
1, 2,
na mheshimu, na mjali,
3,
nitamtunza.
4.
Yeah.
Sawa, hiyo ni nyundo kwa mabachela wote ambao hamjaoa, mimi naambia tu. Na nyie wewe ni ili mke zenu mnawapa maua kama hivi. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Nilikwambia kabisa, kazi yetu kubwa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Bro, maneno mawili kwa kumalizia.
Yeah. Mtu yeyote anayefanya muziki sasa hivi au mtu anayetaka kufanya live recording awekeze. Ukitaka kufanya muziki mzuri wekeza.
Sawa.
Ukitaka kufanya miziki iliyowekeza,
Wekeza.
kuwekeza kwa namna zote, kwa maana ya kimwili na kiroho. Wekeza kiroho bro, wekeza kiroho sister, ili uweze kufanya miziki mizuri. Unatakiwa ulipe wapiga mziki, ulipe watu wa taa, ulipe watu wa sound, ulipe watu wote. Utapata miziki mizuri, utapata watu ambao wanafanya vizuri. Ya, wekeza. Ukishawekeza naamini tu kitu kizuri chochote kinahitaji investment, kinahitaji uwekezaji.
Wow.
Hivyo tu. Lakini napenda sana watu ambao wanafanya mziki, nawapenda.
Na shauri pia watu tuzungumziane vizuri.
Sawa.
Yeah.
Sio kwa ubaya.
Yeah. Kwa sababu ukimtakia mwenzio mema umejitakia wewe. Ukimtakia mwenzio shari unakuwa umejitakia wewe.
I see.
Yeah.
Na mimi namaliza hivyo hivyo. Ukinitakia mazuri na mimi nitakutakia mazuri. Ukinitakia mabaya nitakuwa kama Petro wakati hajaingizwa Roho Mtakatifu mle ndani. Unaijua hiyo? Nitakuja kukupa siku nyingine. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Ninachokusii, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kumsambazia linki mwingine kwenye tunasemaga kwenye chimbo hili. Kazi yetu kubwa ni kuchimba madini kama hayo. Tunafanyaga kazi inayomhusu Mungu tu, kwa sababu tunajua katika yote tunayofanya anayetutia nguvu siku zote ni Mungu. Tunasemaje? Tunamaliza kwa hivi: heri ya Christmas na mwaka mpya kwa wote mnaompenda Mungu na kumjua Mungu. Tunamaliza kivyo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.